Tunaendelea msikilizaji na sehemu ya 6 ya simulizi yetu tamu kweli kweli iitwayo Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma, huu ukiwa ni msimu wa pili. Katika sehemu ya 5 msimu huu wa pili tulikuwa tumeishia pale ambapo Bibi Ruby alikuwa amewasili nchini Tanzania baada ya kutokea Uingereza, na alikuwa ametua katika nchi hii hapa kupitia usafiri wa meli na ambao ulimchukua muda mrefu sana kusafiri. Alikuwa amewaaga watu ambao alikuwa nao na kama amefika katika hoteli moja hivi ambako alihakikisha usalama mahali hapo. Alipofika alisali kwanza na kumwomba Mungu akimshukuru kwa kumsafirisha salama kufikia Dar es Salaam kuja kuitumikia nchi yake, lakini pia alimuomba muongoze katika shughuli hiyo. Akawaza Ruby na kuingia bafuni akaoga, kisha akakaa sofani akashika kompyuta yake akataka kuiwasha, lakini akasita. Alisita nini msikilizaji? Basi tupo katika sehemu ya 6 tutajua. Mtunzi ni Patrick CK, Director Owen ndo msimuliaji wa simulizi hii iliyoandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix. Hii ni sehemu ya 6 msimu wa pili. Kumbuka ndani ya YouTube channel ya Simulizi Mix unaipata simulizi hii na unatakiwa kuanza na simulizi ya mpango wa siri. Huko ukianza utajua mambo mengi yanayoendelea katika simulizi hii, hasa upande wa kina Matayo Mulumbi na Habiba Jawadi. Lakini kwa upande wa Melanie Chuma kisa chake kimeanzia humu humu ndani ya simulizi hii. Ni pamoja kujua nini kilijili katika simulizi hii tamu kweli kweli, Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Ngoja nisiwashe kwanza. Wale jamaa kule Uingereza kule wanaweza kabisa wakaiona, kwani bado ilikuwa imeunganishwa na mtandao wao. Kuna vitu natakiwa kuweza kuvifanya, lakini hadi pale nitakapokuwa na kompyuta nyingine ya pembeni. Akawaza Ruby na kuchukua kitabu chake cha kumbukumbu, akazitafuta namba za simu za Rais Dr. Fabian, akapiga simu mapokezi na kuomba huduma ya simu binafsi. Baada ya dakika chache akapigiwa simu na kujulishwa kwamba anaweza kupiga namba yoyote ile ya simu anayoitaka. Akampigia Dr. Fabian. Simu ikaita na kupokelewa. Halo, ikasikika sauti upande wa pili ambayo Ruby aliitambua kabisa mara moja kwamba ni Dr. Fabian. Mheshimiwa Rais, akasema Ruby. Nazungumza na nani? Dr. Fabian akauliza. Unazungumza na Ruby hapa. Ruby? Ndio, Ruby Rafael Magara. Oh my God. Ruby, uko wapi wewe? Akauliza Dr. Fabian. Tayari nimeshaingia Dar es Salaam usiku. Thank you Lord. Akasema Dr. Fabian na kuisha pumzi. Uko salama kabisa? Ndio mzee, niko salama kabisa, akajibu Ruby. Ruby, nashukuru sana umefika salama. Mimi kwa sasa hivi siko Dar es Salaam, niko Mbeya. Nadhani ulipata taarifa za tukio lililokuwa limetokea juzi. Tukio gani Mheshimiwa Rais? Hujapata taarifa za tukio lililotokea juzi? Hapana mzee, sikuwa nafuatilia habari zozote zile, nilijiweka nje kabisa na dunia. Kuna tukio lilitokea hivi majuzi hapo Dar es Salaam na watu kadhaa walifariki akiwemo mke wangu. Kesho tutamzika Tukuyu Mbeya, kisha nitarejea Dar es Salaam. Nitakuja kuzungumza na wewe tu mara nitakaporejea. Pole sana Mheshimiwa Rais. Asante sana. Nataka kufahamu mahala ulipokuwa umefikia. Akasema Dr. Fabian, na Ruby akamfahamisha hoteli aliyoifikia, chumba na jina analotumia kama Annabel. Dakika chache zijazo watakuja wasaidizi wangu hapo hotelini, watakuchukua na kupeleka sehemu salama. Wewe ni mtu muhimu sana. Jiandae, muda si mrefu watakuja kukuchukua hapo. Asante sana Mheshimiwa Rais. Asante sana Ruby kwa kujitahidi hadi umeweza kabisa kufika salama. Nilikuwa na wasiwasi mkubwa sana kama ungeweza kufika salama. Kesho tutazungumza kwa kirefu zaidi nitakapokuwa nimerejea. Akasema Dr. Fabian na kuagana na Ruby. Asante Mungu kwa kuendelea kunionyeshea mambo yangu. Huyu ndiye hasa ambaye nilikuwa natakiwa kuwasiliana naye kabla ya yote yule na kumfahamisha kwamba niko Dar es Salaam. Amesema kuna tukio lilitokea hivi majuzi, ni tukio gani hilo hadi mke wake akafariki dunia? Nitajua tu hiyo kesho tutakapokuwa tumeonana. Natamani kuwasiliana na Gosugosu kumjulisha kwamba niko Dar es Salaam, lakini ngoja kwanza nisubiri tu atafahamu hapo baadaye nitakapokuwa nimetulia. Akawaza Ruby huku akiwa anapakia vitu katika begi lake. Dakika 15 zilipita toka alipokuwa anazungumza na rais, mlango wa chumba chake ukagongwa. Akaishika bastola yake halafu akasogea taratibu mlangoni na kufungua kwa tahadhari kubwa sana. Kulikuwa na watu wapatao wanne hivi. Annabel, akauliza mmoja wa wale jamaa. Ndio. Tumepewa maagizo na mzee tuje tukuchukue. Mizigo yako iko wapi? Akauliza yule jamaa huku akiwa anaingia mle chumbani kwa Ruby. Sina mizigo zaidi ya hili begi dogo tu hapa, akasema Ruby, na mmoja wa wale jamaa akalibeba lile begi wakatoka hadi mapokezi ambako Ruby alirudisha chumba na kuongozana na wale jamaa hadi nje ambako kulikuwa na magari matatu ya rangi nyeusi. Ruby alipelekwa hadi katika nyumba moja nzuri sana na kukaribishwa katika chumba kikubwa na kizuri. Hapa sasa naweza kulala usingizi mzuri, sina hofu yoyote ile, akawaza Ruby akiwa kitandani. Twende Riyadh, Saudi Arabia, msikilizaji. Kumepambazuka tena jijini Riyadh saa 2 za asubuhi tayari Matayo Mulumbi alikuwa amekwisha wasili katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mfalme Khalid jijini Riyadh.
Alikuwa ameongozana na mkewe Najima ambaye waliagana na Matayo, akaenda kukamilisha taratibu, halafu akaenda sehemu akasubiria ndege. Muda ulipofika waliingia ndegeni na safari ikaanza kuelekea Cairo, Misri. Ilikuwa ni safari ya saa 2 kutoka Riyadh hadi Cairo, Misri. Kutokea pale Matayo alitakiwa kuweza kuondoka na ndege ya shirika la ndege la Misri kuelekea Tanzania ambayo ilikuwa inaondoka Cairo saa 10 za jioni. Dar es Salaam, Tanzania. Ni kama vile Ruby alikuwa amefumba macho na kufumbua akajikuta tayari amekwisha fika, imefika asubuhi. Alitoka kitandani na kwenda kufunua pazia akatazama nje, kulikuwa kuna mandhari ya kuvutia mno. Kulikuwa na uwanja mkubwa uliokuwa na nyasi nzuri za kijani. Kulikuwa pia kuna bwawa kubwa la kuogelea. Hapa ni wapi? Ni hotelini au ni wapi? Mbona pazuri namna hii? Pazuri, mandhari safi, ulinzi wa kutosha. Mshukuru sana Rais kwa kunileta hapa. Nimelala usingizi mzuri sana leo, nikiwa naweka kabisa kwamba niko salama. Ruby aligeuka baada ya mlio wa simu kusikika, akaenda mezani akachukua na kupokea. Hello, akasema Ruby. Ruby, habari yako? Akasema mtu upande wa pili, na Ruby akaitambua sauti. Mheshimiwa Rais, akasema Ruby. Umeamkaje Ruby? Nimeamka salama kabisa. Nafurahi kusikia hivyo. Nimekupigia kujua maendeleo yako. Unahudumia vizuri? Ndio Mheshimiwa Rais, nahudumia vyema kabisa. Sawa Ruby, endelea kupumzika tu, nitarejea jioni tutaweza kuonana. Kama kuna sehemu tena unataka kwenda, wasaidizi wangu hapo watakupeleka. Kuwa huru tu, jisikia nyumbani, akasema Dr. Fabian. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, akasema Ruby, na Rais akakata simu. Asa baada ya kuona kwamba niko salama, natakiwa kuanza maandalizi. Muda wote niliokuwa nimekaa ndani ya meli safarini kuja huku, nilisahau kabisa kupendezesha mwili. Akatolewa mawazoni baada ya kengele ya mlango kulia, akaenda kufungua, alikutana na mwanamama mmoja hivi mnene. Shikamoo mama, akasema Ruby. Marahaba mwanangu, jambo? Si jambo, karibu mama. Asante, naitwa Mama Adelina, mimi ndiye ambaye ni mwangalizi mkuu wa nyumba hii. Sikuwepo jana usiku nilipofika, nilikuwa niko Mbeya msibani, lakini alfajiri ya leo rais amenirejesha Dar es Salaam kwa helikopta ili tu nije nihakikishe kwamba unapata huduma nzuri. Karibu sana, jisikia uko nyumbani, akasema mama yule, na Ruby akatabasamu. Nashukuru sana mama, akasema Ruby, kisha wakazungumza kidogo na Mama Adelina akamwacha Ruby ajiandae. Alipojiandaa alikuta gari lipo tayari linamsubiri, akaondoka kwenda kufanya manunuzi ya vitu mbalimbali hasa nguo na vipodozi. Twende Uganda msikilizaji. Saa 11 za jioni helikopta iliyombeba mkuu wa majeshi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo iliwasili katika kambi ya muda iliyowekwa na vikosi vya Kongo katika mpaka wake na Uganda. Wanajeshi hawakuwa na taarifa zozote za mkuu wa majeshi kuwatembelea kule mpakani. Helikopta aina ya UH-60 Black Hawk ya jeshi la anga la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ilitua katika kambi ya muda. Mlango ulifunguliwa, akashuka Jenerali Jean Paul Mutombo, mkuu wa majeshi ya Kongo. Alipokelewa na mkuu wa kikosi kile kilichokuwa kimepiga kambi mpakani, kisha wakamuongoza hadi katika ofisi ya muda ambako akapewa taarifa fupi ya maendeleo ya kambi toka walipokuwa wamefika. Kisha akazungushwa katika kambi ile kukagua, halafu akazungumza na wanajeshi, akawataka wawe tayari kwa muda wote kupambana na adui yeyote atakayetishia amani na utulivu ya nchi yao. Baada ya kuzungumza na wanajeshi na kuwapa moyo, Jenerali Mutombo akaagana na maafisa wa jeshi, akaingia katika helikopta akawapa maelekezo marubani waelekee upande wa Uganda. Marubani wale walitii amri, kisha helikopta ikapaa na kuondoka pale kambini. Ndani ya helikopta alikuwepo Jenerali Mutombo, mlinzi wake, marubani wawili. Jenerali Mutombo aliwapa maelekezo marubani wake sehemu ya kuelekea, na baada ya dakika 40 waliwasili katika uwanja mkubwa uliokuwa katikati ya msitu. Pembeni ya uwanja ule kulikuwa kuna helikopta moja na wanajeshi kadhaa wakiwa wamezunguka kuilinda. Helikopta ya Paul Mutombo ikatua katika uwanja ule, akashuka akapokewa na jamaa wawili hivi ambao walikuwa wamevaa suti nzuri. Wakasalimiana kwa furaha, wakionekanika ni watu ambao walikuwa wanafahamiana sana. Jenerali akawataka walinzi wake na wale marubani wamsubiri, akaelekea ndani ya nyumba nzuri ya rangi nyeupe. Aliingia ndani hadi katika sebule nzuri ambako alimkuta rais wa Uganda Jenerali Akiki. Wakasalimiana kwa furaha sana, kisha akamkaribisha katika chumba kingine kwa ajili ya mazungumzo. Jenerali Paul, asante sana kwa kufika, akasema Jenerali Akiki. Nisingeweza kukataa wito wako Mheshimiwa Rais. Nimetoka kukagua vikosi vilivyo mpakani na ndipo nikawa nimekuja hapa, akasema Jenerali Mutombo. Vipi maendeleo ya vijana? Vijana wanaendelea vizuri, wako tayari kabisa kukuchakaza, akasema Jenerali Mutombo, na wote wakaangua kicheko kikubwa sana.
Uganda na Kongo hatuwezi kabisa kupigana hata siku moja. Najua kabisa wengi hasa nchi za magharibi wanasubiri tu sana jambo hilo litokee, lakini na kuhakikishia katu hatutapigana. Imekuwa ni kawaida yetu kutishiana tu misuli na hatuwezi kabisa kupigana, akasema Jenerali Hakiki. Ni kweli Mheshimiwa Rais, kupigana ni kitu ambacho hakiwezi kabisa kutokea, lakini hata hivyo yule jamaa James Kasai alifanya jambo baya kabisa kumuua mke wa Rais Patrice, na ndo maana amekasirika na kusogeza majeshi mpakani. Asingefanya vile haya yote asingetokea kabisa, akasema Jenerali Mutombo. Umeongea jambo zuri sana hapo, ndipo sehemu nzuri kabisa ya kuanzia mazungumzo yetu Jenerali Paul. Akasema Jenerali Hakiki na kubonyeza kitufe chini ya meza, na sekunde chache mlango ukafunguliwa, akaingia mmoja kati ya walinzi wake na kupiga saluti. Mvinyo tafadhali, akasema Jenerali Hakiki, na chupa tatu za mvinyo zikaletwa haraka sana, akamkaribisha Jenerali Mutombo. Mvinyo safi wa Uganda huu, siku hizi hatuagizi mvinyo kutoka nje, tunatengeneza mvinyo sisi wenyewe hapa Uganda, akasema Rais Hakiki. Ni hatua nzuri, ni mvinyo safi kabisa huu. Sasa tuendelee na mazungumzo yetu hapa, akasema Jenerali Hakiki na kunywa funda la mvinyo. Uligusia kuhusu kile ambacho alichokifanya James Kasai. Nakubaliana nawe kwamba hakufanya jambo zuri na amesababisha hali ya amani kuchafuka katika eneo lote la Afrika Mashariki. Hata hivyo, kuna jambo fulani hivi ambalo nataka kukufahamisha, akasema Jenerali Hakiki na kunyamaza kidogo, kisha kaendelea. Unakumbuka miezi miwili iliyopita aliuawa Lucy na mumewe Laurent Muganza nchini Tanzania? Ndio nakumbuka Mheshimiwa Rais, akasema Jenerali Mutombo. Mpaka sasa hivi hakuna ripoti yote ambayo imetolewa kuhusiana na mauaji yale. Serikali ya Tanzania inadai kwamba waliotekeleza mauaji yale walikuwa ni majambazi tu na wote waliuawa, lakini ukweli hauko hivyo. Mauaji yale yalipangwa. Patrice Yanga na Dr. Fabian Kelelo ndio ambao walikuwa wamepanga mauaji yale, na walimuua Lucy kwa hofu ya Patrice kushindwa katika uchaguzi kama angeweza kugombea na Lucy ambaye alikuwa anakubalika sana nchini Kongo, akasema Jenerali Hakiki. Wengi tulihisi hivyo, mauaji yale yalikuwa ni ya kisiasa, akasema Jenerali Mutombo. Ndiyo, walijitahidi kuweza kujipanga vizuri ili Lucy auawe nchini Tanzania na serikali ya Kongo isihusishwe kabisa katika mauaji yale. Wauaji walipewa maelekezo ya kutekeleza familia nzima, lakini kwa bahati mbaya mtoto wao Lucy aitwaye Teresia Muganza alinusurika. Tulielezwa hivyo, lakini cha kushangaza ni kwamba hadi sasa hivi hakuna anayejua Teresia yuko wapi na hali yake inaendeleaje. Tuna wasiwasi naye pia atakuwa ameuawa kimya kimya, akasema Jenerali Mutombo. Rais Hakiki akanywa mvinyo kidogo na kusema, Teresia Muganza yuko hai, amerejea Afrika Mashariki na amekuja hapa Uganda kuonana na mimi. Amekuja kulipiza kisasi kwa wale wote ambao wameshiriki katika mauaji ya wazazi wake. Amekuja na nguvu kubwa sana, na kile kilichotokea juzi nchini Tanzania, yeye ndiye ambaye yuko nyuma yake. Teresia ndiye ambaye aliyefanya tukio lile. Anashirikiana na James Kasai, akauliza Jenerali Mutombo. Teresia Muganza ndiye aliye nyuma ya tukio lile na mengine mengi tu yatafuata. Amekuja kulipiza kisasi kama nilivyokuwa nimekuambia. Ameanza na wake za marais Patrice Yanga na Dr. Fabian, na sasa hivi amekuja na mpango mkubwa zaidi. Jenerali Hakiki akanyamaza na kumtazama Jenerali Paul. Amekuja na mpango upi tena? Akauliza. Anataka kumuua Rais Patrice Yanga. Nimekuita hapa ili tujadili hili swala, akasema Jenerali Hakiki. Mutombo akamtazama kwa muda halafu akashusha pumzi. Tafadhali hebu niambie unachokizungumza hapa ni utani? Si utani Mutombo. Ni ukweli kabisa mtupu. Ninamaanisha niko upande wa Teresia na nataka kumsaidia kumuua Patrice Yanga. Alifanya ukatili mkubwa sana kumuua Lucy. Ulipita tena muda kidogo alafu Jenerali Mutombo akasema, hivi sasa Kongo hawajui kama nimekuja hapa kukutana na wewe, ni siri yangu na walinzi wangu. Endapo itajulikana kwamba nitaonekana msaliti kwa taifa. Nimekuja hapa kwa kuwa ninakuheshimu sana mheshimiwa. Ukiacha mahusiano yetu ya kiundugu, umekuwa ni mwalimu wangu wa kijeshi na nimefika hapa nilipofika kwa sababu yako wewe. Lakini pamoja nayo sikutegemea kabisa kama umeniita hapa kunieleza ujinga kama huu, akasema Jenerali Mutombo huku akisimama. Tafadhali Jenerali Mutombo, kaa unisikilize kile ambacho ninachotaka kukueleza hapa. Nipe dakika 10 tu kisha utaondoka, akasema Jenerali Hakiki na Mutombo akaketi. Rais Hakiki akachomoa mkebe na kutoa sigara moja kubwa akaiwasha na kuchukua nyingine. Sigara, akasema na kumrushia Jenerali Mutombo, kisha wote wakavuta sigara kidogo, alafu Rais Hakiki akasema, Jenerali Mutombo, naomba ufahamu kwamba maafisa wengi wa jeshi la Kongo wamepita katika jeshi la Uganda na nimewafundisha mimi, hivyo nafahamu kila kinachoendelea ndani ya jeshi lenu. Nafahamu kwamba wewe na maafisa kadhaa hivi mmeandaa mpango wenu wa kimapinduzi, mnataka kuweza kumuondoa Rais Patrice madarakani, na sababu kuu ya kutaka kufanya hivyo mapinduzi yenu kutokana na kuikomesha biashara ya silaha ambayo Imewanufaisha sana wewe pamoja na maafisa wengine tu wa jeshi. Mlikuwa mkiwauzia silaha makundi ya waasi, lakini kwa sasa hivi hakuna tena biashara hiyo kwa sababu hakuna uasi. Nafahamu kwamba kuna nchi moja kubwa sana ambayo inatengeneza silaha na ndio inafadhili mpango wenu wa kuweza kumua Patricia Yanga ili tu machafuko yatokee na muendelee na biashara ya kuuza silaha. Ni mengi sana ambayo nayafahamu, lakini sitaki kabisa kuyasema hapa kwa sababu ya muda. Nikosoe kama nimesema uongo. Akasema Jenerali Hakiki, na Mutombo hakumjibu kitu. Ukimya unaonyesha kabisa kwamba ninachokisema ni kitu cha kweli, akasema Jenerali Hakiki na kuvuta sigara yake kubwa. Jenerali Mutombo, nimekuita hapa kujulisha kwamba nataka kuungana na ninyi katika mpango wenu wa kumua Patricia Yanga, akasema Jenerali Hakiki, na ukimya ukapita huku sigara zikiendelea kutoa mioshi tu. Mheshimiwa Rais, ni kweli tunao mpango huo wa mapinduzi, lakini wewe kwa nini unataka kujiunga na sisi? Akauliza Mutombo. Rusi Muganza alikuwa ni rafiki yangu na nimekasirishwa sana na kitendo alichokuwa amekifanya Patricia Yanga na cha kumuua. Yule ni mtu mkatili sana na amekwisha waua watu wengi kimya kimya, hasa mahasimu wake kisiasa. Hatuwezi kabisa kumwacha huyu mtu aendelee kuua watu tu kimya kimya. Unadhani kwamba akifahamu kuhusu mpango wenu wa kimapinduzi mtabaki salama nyinyi? Hakuna atakayebaki salama, nyote mtauawa, lakini kama mtashirikiana nami endapo kama kutatokea chochote kile, basi mtakuwa na sehemu ya kukimbilia. Nitawapa hifadhi nchini Uganda. Po, ni wakati sasa wa kuleta mabadiliko ya kweli kabisa nchini Kongo. Ni wakati wa Wakongomani kunufaika na mali zao. Hilo litawezekana pale tu Rais Patrice Yanga atakapokuwa ameondolewa madarakani, akasema Rais Hakiki, alafu akaiweka sigara yake katika kisahani cha kuwekea majivu. Po, nchi za nje zimekwisha nufaika vya kutosha na nchi ya Kongo. Ni wakati wa kusema hapana. Ni wakati wa kuendesha mapambano kwa manufaa ya Kongo. Wakati wa kutanguliza na mataifa nje kumwaga damu ya Wakongo imekwisha. Msikubali tena kuwa vibaraka kwa mataifa ya kigeni. Umesema Teresia Muganza amekuja kulipiza kisasi. Nani ambao anampa nguvu ya kuweza kufanya hayo yote? Akauliza Paul Mutombo. Teresia anaungwa mkono na Ufaransa na ndio waliomwezesha hadi akafika hapa alipofika sasa hivi, akajibu Jenerali Hakiki. Kama anaungwa mkono na Ufaransa, kwa nini basi akamtumia James Kasai kutekeleza shambulio la Dar es Salaam? Akauliza Jenerali Mutombo. Ufaransa hawataki kujulikana kama wanahusika na kile kinachotokea Kongo, na ndio maana wanataka kuwatumia Waafrika wenyewe ili hata pale mambo yatakapokuwa yameharibika wao wasihusishwe kabisa na lolote lile. Hivyo basi wao wanamwezesha Teresia kifedha ili aweze kutengeneza mtandao wa kumwezesha kuweza kufanikisha mipango yao. Katika harakati zake za kutafuta namna ya kuweza kulipiza kisasi, Teresia alijikuta akifika kwa James Kasai na ndiye aliyekuwa amemsaidia kutekeleza shambulio lile Dar es Salaam. Mheshimiwa Rais, Teresia Muganza anatakiwa kae mbali kabisa na James Kasai. Hana sifa nzuri na anatafutwa kila kona. Kama haitoshi, tayari amegeuza kundi lake kuwa la kigaidi. Anashirikiana na magaidi wa IS. Huyu mtu hafai kabisa hata kidogo kuungwa mkono na Jenerali Mutombo, akasema Rais Hakiki na kumkatisha Mutombo. Katika mpango wa mapinduzi James Kasai anapaswa kushiriki, akasema Hakiki, na Bwana Po akamtazama kwa macho makali sana. Mheshimiwa Rais, hilo ni jambo lisilowezekana kabisa. James Kasai hawezi kushirikiana na sisi. Baada ya kumuondoa Patrice Yanga, James Kasai anatakiwa apate nafasi ndani ya serikali mpya itakayokuwa imeundwa tena na nafasi ya juu ya uongozi, yani awe rais. Hilo ni jambo moja ambalo lazima tukubaliane, akasema Jenerali Hakiki na kumfanya Jenerali Mutombo kuangua kicheko kikubwa sana, alafu akasimama. Asante Mheshimiwa Rais kwa kunipotezea muda wangu, mimi nahitaji kurejea Kongo, akasema Mutombo. Jenerali Mutombo, kaa chini tafadhali, tuendelee na mazungumzo, akasema Rais Hakiki. Asante kwa mvinyo safi kabisa Mheshimiwa Rais, akasema Jenerali Mutombo na kuanza kupiga hatua kuelekea mlangoni. Fikiria kuhusu familia yako Jenerali Mutombo, akasema Rais Hakiki, na Jenerali Mutombo akasimama akageuka na kumfuata Hakiki. Usijaribu kucheza na familia yangu Jenerali Hakiki. Kabla hujafikiria yangu, hebu fikiria kwanza familia yako uliyoipeleka mafichoni nje ya nchi, akasema Jenerali Mutombo, na Hakiki akatabasamu. Kaa chini tuendelee na mazungumzo yetu bwana, akasema Hakiki, na Mutombo akaketi. Tafadhali naomba iwe mwanzo na mwisho kuhusisha familia yangu katika jambo kama hili. Ukithubutu kuigusa familia yangu na wewe ya kwako, hakuna atakayeweza kusalimika, akasema Paul Mutombo. Tusifikie kwa Jenerali Mutombo, tuko hapa kujadili jambo lenye maslahi makubwa sana kwa nchi ya Kongo. Mheshimiwa Rais, umenishtua uliposema kwamba eti James Kasai atatakiwa kupata nafasi ndani ya serikali itakayoundwa baada ya mapinduzi kufanyika, akasema Paul. Sikiliza Paul, ushirika wa James Kasai katika suala hili ni muhimu sana. Yeye ndiye ambaye atakayemuua Rais Patrice Yanga.
Jeshi la Kongo halitahusishwa katika lawama yoyote ile ya kumuua Patrice Yanga. Mzigo wote ataubeba James Kasai, na mara itakapotangazwa kwamba Rais Patrice Yanga amefariki, jeshi litatangaza kushika nchi, akasema Jenerali Hakiki. Mpaka hapo kidogo ninakuelewa na mpango huo ni mzuri, lakini tatizo liko hapa kwa James Kasai. Japo tunaweza kumtumia katika mpango wetu, lakini si mtu mzuri kabisa kushirikiana naye na hapaswi kabisa kupewa nafasi ndani ya serikali, kwa sababu ndiye atajulikana na dunia nzima kwamba amemuua Rais Patrice. Tutakuwa ni watu wa ajabu sana kama tutampa madaraka mtu aliyemuua rais. Mtu huyu tayari anajulikana kwamba ni gaidi na kwa namna yoyote ile hapaswi kabisa kushika nafasi yoyote madarakani, akasema Jenerali Mutombo na kumtazama Rais Hakiki. Fikiria mwenyewe Mheshimiwa Rais jambo hili. Tutachekwa na hata ndege wa angani tu kumpa James madaraka yote ndani ya serikali, mtu ambaye dunia nzima inamjua kwamba ni gaidi na amekwisha fanya ukatili mkubwa sana. Au unalosema Jenerali Mutombo ni jambo la kweli. James Kasai ameharibu sana kushirikiana na magaidi wa IS. Juhudi zote alizozifanya kwa miaka mingi kupambana kwa masuala ya Kongo zimeharibiwa na kitendo chake cha kujiunga na magaidi wa IS. Hata hivyo tunamhitaji katika mpango huu, na kama akishirikiana na sisi hatuwezi kabisa kumwacha hivi, lazima naye afaidike na mapinduzi hayo, akasema Jenerali Hakiki. Mheshimiwa Rais, nashauri kila mmoja atafakari zaidi jambo hili na tuwe tena na kikao kingine ambacho kitatupa mwangaza zaidi. Umekuwa ni mwanzo mzuri, naomba tu tukutane tena baada ya siku 3 tuendelee mjadala huu, akasema Jenerali Mutombo. Sawa Jenerali Mutombo, nakubaliana na wewe, tukutane tena baada ya muda huo. Tafadhali jitahidi sana kutafakari kwa kina swala hili ili tu tutakapokutana tuwe na mazungumzo ya lugha moja, alafu tuanze mchakato rasmi, akasema Jenerali Hakiki na kuagana Jenerali Mutombo akaondoka. Jenerali Mutombo yuko sahihi kabisa kuhusu James Kasai. Ni ukweli ulio wazi kabisa, aliharibu sana harakati zake pale alipojiunga na kikundi cha kigaidi cha IS. Sifa yake ilibadilika kutoka mpambanaji hadi kuwa gaidi. Haitawezekana kumpa madaraka ndani ya serikali pale atakapokuwa amefanyika mapinduzi. Nazungumza naye na kumfahamisha kwamba suala la urais halitawezekana tena, akawaza Jenerali Hakiki, rais wa Uganda. Maswali ya kujiuliza ni kwamba Melania Davis ameanza mipango ya kumuua Rais Patrice Yanga katika harakati zake za kulipa kisasi kwa wale wote ambao walioua wazazi wake. Je, mpango huu utafanikiwa? Ruby tayari amewasili Dar es Salaam kwa ajili ya kuongoza idara ya siri ya usalama wa ndani wa nchi kama alivyoombwa na rais. Matayo Mulumbi yuko njiani anaelekea Tanzania katika misheni ya kumuua James Kasai. Je, atafanikiwa? Mpenzi msikilizaji, tuendelee pamoja katika sehemu hii hapa ya 6 ya msimu wa pili, simulizi Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma, sehemu ya 6 msimu wa pili. Mambo yakaendelea hivi. Kengele ya mlango wa chumba cha Melanie Davis ililia, akainuka na kwenda mlangoni, akakutana na jamaa wawili waliovalia suti nzuri. Wakamtaka ajiandae kwani rais alikuwa anahitaji kuonana naye usiku ule. Nadhani Jenerali Hakiki anataka kunipa mrejesho kuhusiana na ile swala ambalo tuliwasilisha kwake jana, kwani aliahidi kutupa mrejesho leo. Akawaza Melanie wakati akiwa anajiandaa, alivaa haraka suti ya rangi ya kijivu, akachukua mkoba wake na kuongozana na wale jamaa hadi katika gari wakaondoka. Natamani sana kujua maendeleo ya Gosugosu, lakini siwezi kabisa kumpigia Austin kwani sitaki kabisa ajue kama niko Uganda. Sitaki afahamu mambo yangu mimi. Ngoja nikamsikize kwanza rais nijue kuna nini ambacho anataka kunieleza. Alafu nitajua kama nitarejea nyumbani kesho au nitaendelea tu kubaki hapa hapa Kampala. Akawaza Melanie akiwa yupo garini. Kuna wazo ambalo limenijia mchana wa leo na sijui linatoka wapi, lakini ni wazo ambalo naona kama lina msingi sana. Ninampenda sana Gosugosu na nimeumizwa sana na kitendo cha kupigwa risasi, lakini ni vipi kama Gosugosu atazinduka na kukwisha kumweleza Austin kwamba nilikuwa nimemtuma kwenda pale kuua mtu? Austin lazima atakuwa na wasiwasi na mimi na wanaweza wakaanza kunichunguza, na kama hilo likitokea kuna uwezekano wakanifahamu mimi ni nani. Sitaki kabisa kuliruhusu hilo liweze kutokea. Lazima niwe mwepesi sana katika kuchukua tahadhari mapema kabla mambo hayajaharibika. Hapa kuna kitu kimoja tu ambacho kinatakiwa kuweza kufanyika, nacho ni kumuua Gosugosu. Akawaza Melanie na kufumbua macho. Oh my God. Akajikuta akiwa ametamka kwa sauti na wale jamaa aliokuwa nao garini nao akashtuka. Madam, are you okay? Akauliza mmoja wao. I'm okay, akajibu Melanie. Kila ninapokuwa nawaza na kufikia katika sehemu ya kumuua Gosugosu, mwili wote unanisisimka. Ni mtu ambaye nilikuwa nimetaka kumtumia kwa kazi mbalimbali za uuaji, lakini ndani ya moyo wangu najisi kabisa kumpenda pia, hasa kwa mambo anayokuwa ananifanyia, na Kinachonifurahisha zaidi ni kwamba yuko tayari kabisa kufanya kitu chochote kile kwa ajili yangu kwa sababu ananipenda sana. Nikimwona mwanaume yule nitaweza kweli kumpata mwingine wa aina yake? Akajiuliza Melanie. Ngoja kwanza niache jambo hili nijiingize katika jambo la msingi tu la kumuua Rais Patrice Yanga. Kwa namna yote lazima Patrice auawe. Niliwaahidi wazazi wangu hivyo kwamba wale wote waliokuwa wamewakatili uhai wao lazima nao pia waondoke duniani, hivyo lazima nitimize ahadi hii hapa kwa kutumia njia yoyote ile. Sitawatendea haki wazazi wangu kama nitashindwa kabisa kuwaua watu hawa Patrice na mwenzake Dr. Fabian, wakati uwezo wa kufanya hivyo ninao. Ufaransa na washirika wake wamenipa uwezo mkubwa sana wa kuweza kulipa kisasi kwa wabaya wangu wote kwa malipo ya kuivuruga Afrika Mashariki na kuwatengenezea njia kuweza kurejea kuinyonya nchi ya Kongo. Kwa hivi sasa wanafurahia sana hiki kilichotokea Afrika Mashariki, lakini laiti kama wangefahamu mipango yangu katu wasingethubutu kunituma kuja Afrika Mashariki. Ngoja niendelee kuwafurahisha huku nikiendelea kutimiza ahadi yangu ya kulipa kisasi, na nitakapomaliza hawataamini macho yao kwa kile ambacho nitakachowafanyia. Akaendelea kuwaza ugali likienda katika mwendo mkali sana. Wakawasili katika makazi ya rais ndani ya kambi kubwa ya jeshi la nje kidogo ya jiji la Kampala. Melanie akashuka garini na kukaribishwa ndani. Melanie Davis, akasema jina lake. Mheshimiwa Rais, akasema Melanie na kusalimiana na rais ya kike. Karibu sana Melanie. Ni samani kwa kukusumbua usiku huu, akasema jina lake kike. Bila samani Mheshimiwa Rais, nimefurahi sana kuja hapa kuonana na wewe. Asante sana Melanie, akasema Jenerali Hakiki. Vipi siku yako imekwendaje? Akauliza Jenerali Hakiki. Siku yangu imekwenda vyema tu Mheshimiwa Rais. Ninashukuru sana, ninahudumiwa vizuri sana, nikajiona kabisa kama nipo nyumbani, akasema Melanie, na Jenerali Hakiki akatabasamu. Afrika Mashariki ni ndugu moja. Yaani ukiwa katika nchi yoyote ile ndani ya jumuiya hapa unajihisi kama uko nyumbani, akasema Jenerali Hakiki. Mheshimiwa Rais, kwa hakika kinachoendelea sasa hivi ndani ya jumuiya hapa huzani kwamba inakwenda kusambaratika? Akauliza Melanie. Jenerali Hakiki hakujibu, akachukua mkebe ambao ulikuwa mezani akaufungua na kutoa sigara moja kubwa akaiwasha na kuvuta. Melanie, hatujali. Twende tukae nje. Akauliza. Sawa Mheshimiwa Rais, akasema Melanie, kisha wakatoka na kwenda kuketi katika kibaraza wakiatizama kwa mbali kidogo mataa ya kambi ile kubwa ya kijeshi. Usihofu Melanie, sehemu hii hapa ni salama sana, akasema Jenerali Hakiki. Sina hofu Mheshimiwa Rais, ninapokuwa na wewe naamini kabisa ulinzi uliopo hapa ni mkubwa sana, akajibu Melanie. Uliuliza kuhusu hofu ya kusambaratika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki? Akasema Rais Jenerali Hakiki. Ndiyo Mheshimiwa Rais. Kuna kila dalili kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki inakwenda kusambaratika. Uganda na Rwanda hazielewani, Uganda na Kongo hazielewani, Tanzania na Uganda zina mgogoro. Unadhani kwamba kwa mgogoro huu hapa uliopo jumuiya hii hapa itaendelea kuwa hai? Akauliza Melanie. Ni kweli kuna hatari kubwa kuhusu kusambaratika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Yote haya ni matokeo ya mipango ya mabeberu. Wanataka kutugawanya, wanataka kuendelea kututawala tu na kutunyonya, na ndio maana mambo kama haya yanakuwa yanatokea. Melanie, mabeberu hawa wanatumia kitu cha kulipiza kisasi, lakini kumbe wana mipango yao wenyewe. Pale Rais Patrice Yanga atakapokuwa ameuawa, basi utakuwa umewatengenezea njia ya kuweza kupita kuelekea Kongo, na ndio maana nataka James Kasai ashike madaraka ya Kongo, kwani yule ndiye kiboko yao. Hakuna beberu atakayepeleka pua yake Kongo kama James atakuwa madarakani, akasema Jenerali Hakiki. Na ninafahamu Mheshimiwa Rais kwamba ninatumiwa na mabeberu katika kufanikisha mipango yao, lakini sina namna zaidi ya kuanza kuhakikisha kwamba nimelipa kisasi kwa viongozi hawa waliomuua mabangu kikatili sana, akasema Melanie. Usijilaumu Melanie, usiwaze kabisa kuhusu jumuiya kuvunjika. Wewe unachotakiwa kujielekeza ni katika mpango wako tu kulipiza kisasi kwa wale wote waliokuwa wameondoa uhai wazazi wako na kukuacha yatima. Hiki kinachotokea sasa hivi ni matokeo ya uovu wao na hakuna kulaumu, akasema Jenerali Hakiki na kunyamaza, akaendelea kuvuta sigara yake. Melanie anarudia tena kukusisitiza kwamba Jumuiya ya Afrika Mashariki ivunjike au isivunjike, lakini lazima wale wote waliotoa uhai wazazi wako kikatili walipe uovu wao na gharama ya kile ambacho walichokifanya. Ndio hii, hivyo usirudi nyuma. Songa mbele na mimi niko nyuma yako na kuunga mkono kwa kila hatua ambayo unaichukua hadi pale utakapohakikisha kwamba wote wameuawa. Naamini pale mtu wa mwisho atakapouawa, basi kila nchi itakuwa imebaki peke yake, hakutakuwa tena na jumuiya. Unanisikia vizuri Melanie? Akauliza Jenerali Hakiki. Nakusikia Mheshimiwa Rais. Vizuri. Fahamu kwamba huko tena peke yako katika mpango huu hapa, tuko pamoja, akasema Hakiki. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Zilipita dakika mbili za ukimya na rais akasema, jioni leo nimetoka kuzungumza na Jenerali Jean Paul Mutombo, mkuu wa majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Akasema Jenerali Hakiki na kunyamaza kama kawaida yake ya kuzungumza kwa vitu. Labda kwa kukupa tu taarifa kwamba na undugu na Jenerali Mutombo na vile vile amewahi kupata mafunzo katika jeshi la Uganda, hivyo basi ni mwanafunzi wangu mimi. Na nilipomuita aliitika mara moja akaja, japo nchi zetu zipo katika mgogoro hivi sasa. Akanyamaza tena kwa muda alafu akasema, kikubwa kilicho wewe nimemuitia ni kuhusu ule mpango wako wa kumua Rais Patrice Yanga. Kama nilivyokueleza jana kwamba hatukuweza kumua Patrice Yanga bila kuwashirikisha watu wa ndani ya nchi yake na watu wa karibu yake, ndio maana nikawa nimeanza kwa kuzungumza na mkuu wa majeshi. Akasema Jenerali Hakiki na kunyamaza. Kwa nini nimetaka kuzungumza kwanza mkuu wa majeshi? Akauliza Jenerali Hakiki. Kuna mpango wa mapinduzi ambao unaandaliwa na viongozi wa juu wa jeshi la Kongo, wanataka kuweza kuiangusha serikali ya Patrice Yanga. Jeshi linataka kufanya mapinduzi? Akauliza Melanie. Ndio Melanie. Makamanda wa juu jeshi la Kongo wanaandaa mpango kabambe wa mapinduzi, wanataka kumuondoa Rais Patrice madarakani. Machafuko yaliyokuwepo nchini Kongo yaliwanufaisha sana makamanda hao wakuu wa jeshi, kwani walikuwa wanafanya biashara ya kuwauzia silaha waasi na kujipatia fedha nyingi sana na madini kutoka kwao. Lakini kwa sasa hivi baada ya Patrice Yanga kumaliza uasi, hawana tena chanzo cha mapato, hivyo wanataka kumuondoa Patrice madarakani ili kurejesha uasi na waendelee kujipatia fedha. Na ufahamu mpango huo, na nilikuwa nimemuita Jenerali Paul kumtaka tushirikiane naye katika mpango huo wa kumuondoa madarakani Patrice Yanga. Kikubwa nilichokuwa nataka tuelewane na yeye ni kumweka tu James Kasai madarakani baada ya mapinduzi hayo kufanyika, lakini mambo yamekuwa ni magumu kidogo. Akasema Jenerali Hakiki na sura ya Melanie ikaonesha hofu. Amekataa kushirikiana na wewe? Akauliza Melanie. Hapana, hajakataa, lakini ugumu unakuja kuhusu James Kasai. Hawako tayari kabisa kumpa James Kasai madaraka yote yale pale baada ya mapinduzi ya kufanyika kutokana na sifa yake mbaya. Sababu alizozitoa Po hata mimi nimezielewa sana. Kwa ufupi ni kwamba James Kasai ameharibu sana sifa yake baada ya kuanzisha mashirikiano na kikundi cha kigaidi cha IS. Kwa sasa hivi kila mtu anamjua kama gaidi na si mpiganaji kwa maslahi ya Kongo. Akanyamaza tena kidogo alafu akaendelea. Melania, italazimu kuendelea na mpango wetu tu wa kumua Patrice Yanga bila kumshirikisha James Kasai, akasema Jenerali Hakiki. Unamuondoa James Kasai katika mpango huu? Melania akauliza. Ndio. Wakuu wale wa jeshi la Kongo hawataki kushirikiana naye katika mpango wa kimapinduzi. James Kasai ni mtu ambaye amekwisha fanya mauaji ya watu wengi sana nchini Kongo na hata nchi za jirani pia, na kwa sasa hivi anatafutwa na mahakama ya kimataifa ya uhalifu wa kivita kutokana na uhalifu mkubwa aliokuwa umefanywa na kikundi chake cha waasi anachokiongoza. Kama mtakumbuka jana, nilimwahidi James kwamba nataka awe rais wa Kongo baada ya mapinduzi, lakini hilo halitawezekana tena. Itabidi tumweke tu James pembeni kabisa. Hata furahi, lakini hakuna namna, lazima tu tumuondoe katika mpango huu. Wale wakuu wa jeshi hawako tayari kabisa kushirikiana naye katika mpango wote ule wa kimapinduzi, akasema Jenerali Hakiki. Mheshimiwa Rais, wewe mwenyewe umekuwa ukisema mara kwa mara kwamba James Kasai pekee ndo ambaye anapambana kwa maslahi ya Kongo. Ni wakati wa kuweza kuthibitisha hilo kwa kuweza kumsaidia aweze kuingia madarakani. Umekiri wewe mwenyewe kwamba ulikubali kumsaidia James Kasai katika harakati zake kwa kuwa uliamini kabisa ndiye pekee anayefaa kuiongoza Kongo. Tembea katika kauli yako hiyo hiyo, akasema Melanie. Melanie, nilichokisema kina ukweli. James hakufadhiliwa na nchi yoyote ile kubwa kutoka nje bara la Afrika. Mimi ndiye ambaye nilikuwa ni mfadhili wake mkubwa. Kwa kila kitu, kuanzia fedha na kujikimu askari wake hadi silaha, lakini lazima niwe muwazi kwamba James Kasai ameharibu sifa yake baada ya kujiunga na kundi la kigaidi la IS. Hata raia wa Kongo pia hatakuwa tayari kumuunga mkono au hata kuongozwa na mtu ambaye mwenye sifa ya kushirikiana na magaidi, akasema Jenerali Hakiki. James hakuwafuata IS bali wao ndio ambao waliomfuata, na alikuwa katika shida kubwa ya fedha na silaha, ndio maana akakubali kushirikiana nao. Alihitaji kujenga jeshi lake liwe imara ili tu kuweza kupambana na jeshi la serikali ya Kongo. Haikuwa rahisi kukataa kushirikiana na IS ambao walimwahidi fedha nyingi sana, silaha za kisasa. Mheshimiwa Rais, kwa namna yoyote ile lazima James Kasai ashiriki katika mpango huu hapa wa mapinduzi na kisha aingie nchini Kongo kushika madaraka. Hawakuwa jeshi la Kongo lazima watakuwa wanaandaa mpango wao tu wa kushirikiana na nchi za nje ambao ni wazalishaji wakubwa wa silaha, hivyo Hata wakati tumesaidia Kongo, badala yake tutakuwa tumerejesha tena matatizo, na hicho ndicho Ufaransa ambacho wamenituma kuja kukifanya. Na mimi sitaki kabisa kurejesha Kongo katika mchafuko baada tu ya kumua Patrice Yanga, akasema Melanie. Melanie, utake usitake, lazima machafuko yatatokea tu baada ya Patrice Yanga kuuawa. Majenerali wale lengo lao kubwa ni kuanzisha machafuko ili wapate sehemu ya kuuzia silaha. Melanie, kuna mambo ambayo hatuwezi kabisa kuyalazimisha. Naomba unielewe, akasema Jenerali Hakiki. Mheshimiwa Rais, ninakuelewa sana, lakini bado naendelea kusisitiza tu kwamba hatuwezi kuendelea na mpango huu bila ya kumshirikisha James, akasema Melanie. Melanie, shida yako ni Patrice Yanga auawe. Hata bila ya James Kasai Patrice atauawa. Mheshimiwa Rais, kwa namna yoyote ile lazima James ashirikishwe, akasema Melanie. Kwa nini nasisitiza sana kwamba ashirikishwe James Kasai? Akauliza Jenerali Hakiki. Kwa sababu ninamwamini anaweza akafanya vile ninavyotaka mimi. Siwezi kuamini majenerali yao wa jeshi ambao yawezekana mpango wao ukashindwa kufanikiwa au wanaweza wakafanya mapinduzi bila hata kumua Rais Patrice, lakini James Kasai kama atashiriki atahakikisha kama Patrice anauawa. Melanie, usihofu, bado majadiliano na mkuu wa majeshi ya Kongo yanaendelea, hivyo swala hilo la kuhakikisha Patrice Yanga anauawa litazingatiwa, akasema Jenerali Hakiki. Mheshimiwa Rais, fahamu mazungumzo hayo yatachukua muda gani, na mimi sina muda mrefu wa kuweza kusubiri. Nahitaji jambo hili hapa lifanyike haraka sana, kwani nina mambo mengi sana ya kuweza kukamilisha. Hivyo nashauri tu tuendelee na mpango wetu tu wa kumua Patrice Yanga bila kushirikiana na jeshi la nchi hiyo, akasema Melanie. Na Jenerali Hakiki akawasha sigara yake nyingine. Melanie, una mpango wowote ule kichwani mwako ambao unadhani kwamba tunaweza tukautekeleza bila kuruhusu jeshi la Kongo? Akauliza Jenerali Hakiki. Ndio, ninao mpango Mheshimiwa Rais. Akasema Melanie. Nieleze tafadhali. Hivi sasa nchi yako na Kongo hazina maelewano mazuri. Nataka kutumia fursa hiyo, utampigia simu rais wa Tanzania na kumuuliza kwamba unataka kukutana na kufanya mazungumzo naye pamoja na rais wa Kongo. Mazungumzo yanayoweza kulenga kutafuta amani katika nchi ya Jumuiya za Afrika Mashariki, na mazungumzo hayo yafanyike nchini Tanzania. Na mimi rais wa Tanzania atakubali jambo hilo na utamwalika Rais Patrice kuhudhuria mazungumzo hayo. Kikubwa utakachokuwa umewaeleza utakapokutana nao ni kwamba uko tayari kutoa taarifa za mahala alipo James Kasai. Wakati mazungumzo yakiwa yanafanyika, litapandikizwa bomu ndani ya ndege ya Rais Patrice, na atakapokuwa ameondoka akiwa yuko angani, bomu hilo litalipuliwa na utakuwa ndio mwisho wa Patrice Yanga. Akasema Melanie, na Jenerali Hakiki akamkazia macho huku akipuliza moshi mwingi. Mpango huo, Melanie Chuma kaendelea, hautahusisha watu kutoka ndani ya serikali ya Kongo, lakini naamini majenerali hao wa jeshi ambao wanaandaa mpango wa mapinduzi, pindi watakapokuwa wamesikia Patrice Yanga ameuawa, basi watatangaza jeshi kushika nchi, na hiyo ni fursa nyingine kwa James Kasai kuanzisha mapambano na jeshi la serikali, na huku wewe ukimuunga mkono, na hiyo ndio fursa yako kama unataka James Kasai aiongoze Kongo, akasema Melanie. Baada ya kutafakari kwa muda, Jenerali Hakiki akasema, Melanie, mpango huo si mbaya. Ni mpango mzuri, lakini ni wa hatari kubwa sana na utekelezaji wake unaweza kuwa ni mgumu mno, akasema Jenerali Hakiki. Mheshimiwa Rais, mpango huu hapa japo unasema kwamba ni mgumu, lakini ndio hasa mpango ambao mimi nauona kabisa ni rahisi na utakaosaidia kumua Patrice Yanga kwa haraka sana. Ugumu unaozungumzia mimi namna ya kuweza kuliingiza hilo bomu ndani ya ndege. Kuhusu kuwaita marais yao, wala halina ugumu, ninaweza kabisa nikajishusha kabisa na nikaomba kukutana nao, lakini je, hilo bomu litaingizwa vipi ndani ya ndege? Ni vipi kama likagundulika mapema na mpango ukashindwa kufanikiwa? Sote tutakuwa tupo katika hatari kubwa sana, akasema Jenerali Hakiki. Usihofu Mheshimiwa Rais, nao mtazamo mkubwa sana na na kabisa swala la kuingiza bomu katika ndege ya rais halitakuwa tatizo. Ninachohitaji hapa ni wewe tu kuweza kukubali kujishusha na kuitisha kikao na marais hao wa Tanzania na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, akasema Melanie. Hata kama mpango huo utafanikiwa na Patrice Yanga kuuawa, lazima tu lawama zote zitaangukia serikali ya Uganda. Lazima dunia nzima itaamini kwamba si ndio ambao tuliomuua, na huo utakuwa ni mgogoro mwingine ambao unaweza kusababisha hata vita kati ya Kongo na Uganda. Na ndio maana nilitaka kabisa kuwatumia watu wa ndani ya Kongo ili hata kama ni vita basi iwe ni baina ya wenyewe kwa wenyewe na sisi tusihusishwe kabisa na lolote, akasema Jenerali Hakiki. Pamoja na faida zake, lakini mpango huo utachukua muda mrefu. Majadiliano hatujui kwamba yatachukua muda gani, Hadi kufikia makubaliano na mimi nataka jambo hili liende haraka haraka, kwani bado nina mambo mengi sana ya kufanya. Naomba Mheshimiwa Rais, kama kweli una nia ya dhati kabisa ya kuweza kunisaidia, kubaliana na mpango wangu mimi ambao nimeupendekeza. Akasema Melania, na ukimya ukatawala mahala pale. Baada ya dakika kadhaa za tafakari, Jenerali Hakiki akasema, Melania, endapo kama nitakubali kufanya hayo yote unayotaka niyafanye, nini atakuwa malipo yangu? Nataka kujua namna jinsi ambavyo nitakayofaidika kupitia mpango huo. Wewe utakuwa umelipiza kisasi na utajihisi amani, na mimi pia nahitaji kufaidika, akasema Jenerali Hakiki. Endapo tukiamua kukubaliana na mpango wa mapinduzi kwa kushirikiana na jeshi, wewe utafaidika na nini? Akauliza Melania. Zipo faida ambazo ningezipata kupitia mpango ule, tena tena kubwa tu, akasema Jenerali Hakiki. Wewe unahitaji nini Mheshimiwa Rais? Fedha? Kiasi gani? Akauliza Melania, na Jenerali Hakiki akatabasamu. Sihitaji fedha, ninazo fedha za kutosha, nahitaji kitu kingine. Kitu gani? Melania akauliza. Wewe, akajibu Jenerali Hakiki akiwa na macho makavu kabisa. Melania akatoa kicheko kidogo na kusema, unanihitaji mimi? Akauliza Melania. Ndio. Unanihitaji kivipi Mheshimiwa Rais? Melania akauliza. Melania, wewe ni sio mtoto mdogo bwana, wa kushindwa kutambua ninachomaanisha hapa ni nini? Akasema Jenerali Hakiki. Ukapita ukimya mfupi, Melania akauliza, Mheshimiwa Rais, tafadhali hebu niambie kama haumaanishi hicho unachokisema eti. Akasema Melania, namaanisha Melania, nakuhitaji wewe. Nahitaji wewe mpenzi wangu wa siri. Akasema Jenerali Hakiki, na Melania akacheka kidogo. Mheshimiwa Rais, jana ulisema kwamba ulikuwa na ukaribu mkubwa sana na wazazi wangu, hasa mamangu ambaye alisoma na mke wako, na ukatamka kwa ulimi wako kabisa kwamba kutokana na ukaribu huo mimi ni kama mwanao tu. Kwa nini sasa leo eti unataka kulala na mwanao? Sikiliza Melania, wewe tayari ni mtu mzima na mambo ya kupenda unaelewa vyema kabisa. Ni kweli kabisa nilikuwa na ukaribu na wazazi wako, lakini nimeshindwa kuudhibiti moyo wangu aisee, kufukuta toka nilipokuwa nimekutia machoni. Melania, hakuna kitu chochote kile kibaya ambacho kitatokea kama mimi na wewe tutakuwa wapenzi wa siri. Nikubalie tu nikitakacho na ninakuahidi kwamba utapata kila unachokitaka. Akasema Jenerali Hakiki. Nimekutana na kingi kingine hapa tena. Wanaume hawa wakoje lakini? Wameumbwaje? Mbona watu wako sawa tu? Akawaza Melania. Melania, unasemaje kuhusu hilo ambalo nilokuomba? Akauliza Jenerali Hakiki huku akiwa anawasha sigara nyingine tena. Kwa nini unanifanyia hivi Mheshimiwa Rais? Akauliza Melania. Kuna ubaya gani mimi na wewe tukiwa ni wapenzi wa siri Melania? Au ukinipa hicho ninachokihitaji utapungukiwa nini? Ninachokuomba kutoka kwako ni kidogo sana ise ukilinganisha na kile ambacho nitakifanya kwa ajili yako wewe. Nakwenda kubeba mzigo mzito sana kwa ajili yako wewe. Wewe hautajulikana, bali ni mimi ndiye ambaye naweza kutiliwa mashaka kuhusika na mauaji hayo, hivyo sidhani kama kuna haja ya kuwa na majadiliano makubwa zaidi katika swala kama hili, akasema Jenerali Hakiki. Huyu anaweza kanikwamisha mipango yangu huyu, kwa kuwa anajua ninamhitaji sana. Ni kweli namhitaji sana katika swala hili, lakini mzee mzima na yeye amekwisha waka tamaa na sasa anataka nimpe mwili wangu. Sina namna, ngoja nimpe anachokitaka ili mambo yangu yaende, lakini ajue kila mwosha huoshwa kwa siku yake. Akawaza Melania. Mheshimiwa Rais, sina namna. Nakuhitaji sana katika mpango huu. Niambie lini ambapo unanihitaji na wapi mimi nitakuja. Akasema Melania, na Jenerali Hakiki akatoa tabasamu. Tunaanza usiku wa leo. Leo ndio. Hakuna anayejua kesho yake, hivyo nakuhitaji kuanzia usiku wa leo. Mpaka lini? Lazima kuwe na ukomo, hatuwezi kabisa kuendelea na mchezo huu. Wewe ni rais wa nchi. Na una mke ambaye ni rafiki ya mama yangu mimi, ambaye akijua kama unatembea na mimi ambaye ni sawa kabisa na mwanao, utaingia katika mgogoro mkubwa sana na familia yako, akasema Melania. Ni kweli mimi ni rais wa nchi, lakini vile vile binadamu na mahitaji kama wanadamu wengine tu, hivyo mambo yangu mimi na wewe hayahusiani kabisa na chochote na rais wangu. Nimekuelewa Mheshimiwa Rais, lakini usiku wa leo niache niende, alafu kesho nitakuwa ni mgeni wako. Nataka nije nikiwa nimejiandaa vyema kabisa kimwili na kiakili pia kwa siku ya leo. Sikuwa nimejiandaa kabisa kwa swala hilo, akasema Melania. Hakuna tatizo Melania. Nakushukuru sana kwa kunielewa. Nadhani kwamba kesho tutapata wasaa mzuri zaidi wa kujadili kwa kina sana ili swala letu, namna jinsi tutakavyoweza kulikamilisha. Ninachokuomba James Kasai asifahamu chochote kuhusiana na haya ambayo tuliyazungumza leo hadi pale wakati mwafaka utakapofika, akasema Jenerali Hakiki. Hakukuwa na mazungumzo mengine tena, akamsindikiza Melania hadi katika gari akaondoka. Jenerali Hakiki akarejea ndani. Melania Davis akawaza huku akiwasha sigara, akavuta mikupo kadhaa huku akiachia tabasamu pana sana. Ningechekwa na dunia kama mtoto yule angeondoka Uganda bila kumgusa hata kidogo. Ni kweli mama yake alikuwa ni rafiki wa familia yetu, lakini nimeshindwa kuvumilia. Japo uzuri wake ni wa kutengenezwa, lakini aisee, Umenichanganya sana aise, akawaza Jenerali Akiki. Dar es Salaam, Tanzania. Ndege ya shirika la Misri ilitua katika uwanja wa ndege wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam saa 4 kamili za usiku ikitokea jijini Cairo kupitia Nairobi, Kenya. Sawa. Abiria wakashuka ndegeni na kuingia katika jengo la uwanja ili kukamilisha taratibu za kuingia nchini. Matayo Murumbi akiwa ni miongoni mwa abiria waliokuwa wamekuja na ndege hii hapa. Alikuwa na hati ya kusafiria inayomuonesha akiwa ni raia wa Saudi Arabia mwenye jina la Abu Ali Zalawi. Narejea nyumbani kama mgeni wakati hapa ni nchi yangu ya kuzaliwa, lakini imenilazimu tu nirejee namna hii. Hapo uwanjani wapo watu wengi sana ambao wananifahamu, ila naamini kabisa kwa muonekano huu hapa nilionao sasa hivi hakuna atakayeweza kunigundua. Nilifanya jambo zuri sana kufuga hizi ndevu aise, nyingi sana. Kwa muonekano huu kila mtu atazani labda mimi ni kiongozi wa kidini huko nilikotoka. Akawaza Matayo akiingia ndani ya jengo la uwanja. Hakuwa akizungumza Kiswahili, alizungumza Kiingereza akichanganya na Kiarabu kidogo. Aliona baadhi ya watu kadhaa pale uwanjani ambao alikuwa akifahamiana nao, akijitahidi sana kuwakwepa asionane nao. Baada ya kukamilisha taratibu na kuruhusiwa kuingia nchini, Matayo akaenda katika duka la kubadili fedha za kigeni, akabadili fedha alizokuwa nazo na kupata fedha Tanzania na kutoka nje. Alitamani asujudu na kuibusu ardhi ya Tanzania kwa furaha aliyokuwa nayo. Natamani niibusu ardhi ya nchi yangu, kwani sikuwa nimetegemea kuikanyaga tena katika maisha yangu, lakini leo hii kwa nguvu ya Mungu nimerejea nchini. Akawaza akaendelea kukota toroli lenye mabegi yake hadi alipokuwa ametoka nje. Hakukuwa na mtu yeyote yule ambaye alikuwa anakuja kumpokea, hivyo akachukua taksi. Nikupeleke wapi kaka? Akauliza dereva wa taksi kwa lugha ya Kiingereza. Ninaomba unipeleke katika hoteli yoyote nzuri yenye utulivu mkubwa sana, lakini kabla hujanipeleka huko nahitaji kupita katika supermarket yoyote ile kubwa, kuna vitu navihitaji. Akasema Matayo Mulumbi, na dereva akaondoa gari. Baada ya miaka mitatu hatimaye niko tena katika ndani ya jiji la Dar es Salaam. Jiji limebadilika sana. Maendeleo makubwa yamefanyika katika kipindi hiki. Akawaza Matayo akiwa amekaa kiti cha nyuma akielekeza macho yake nje. Hatimaye baada ya kuzunguka katika supermarket kadhaa kubwa na kukuta zimefungwa, wakaipata ambayo ilikuwa iko wazi. Matayo akashuka garini na kuingia ndani ya duka lile, akaelekea katika upande wa vifaa vya kielektronic, akachukua mashine ya kunyolea nywele pamoja na vitu vingine kadhaa, akaenda kulipia na kurejea garini. Safari ikaendelea. Dereva yule akamfikisha katika hoteli moja hivi nzuri, wakaagana huku yule dereva akimpa kadi yake ya biashara. Matayo akapokewa na wahudumu wachangamfu na kupewa chumba. Ni kama ndoto, lakini ni kweli niko Dar es Salaam aisee. Kwa nini nifahamu? Atanishangaa sana kuniona hapa hotelini, kwani nafahamika sana hapa Dar es Salaam kama mmoja kati ya watu matajiri sana. Nimewekeza katika majumba mengi tu, lakini kwa mujibu wa Habiba Jawadi Peniela, aliuza mali zangu zote zilizoko Dar es Salaam, hivyo siwezi kabisa kujua katika mauzo hayo nyumba ipi ilikuwa imeuzwa na ipi imesalimika. Ziko baadhi ya nyumba ambazo Peniela hazifahamu, anayejua ni Gosugosu. Mtu wa kwanza kabisa ambaye anatakiwa kumtafuta kesho ni Gosugosu. Nikimpata huyo nitafahamu mengi sana kutoka kwake. Akawaza Matayo na kuingia bafuni, akaanza kunyoa ndevu zote alizokuwa amefuga, akajitazama na kutabasamu. Hii ndio sura halisi ya Matayo Mulumbi sasa. Nilipotoka kwa Amari Nazari nilikuwa nimechakaa sana, lakini baada ya kuanza kuishi na Najma kidogo najiona kabisa nimeanza kunawili. Akawaza huku akiwa anapaka dawa katika kidevu chake, alafu akajitazama tena katika kioo. Welcome back Matayo Mulumbi, akasema kwa sauti ndogo. Akaoga kisha akaenda kujilaza kitandani. Natakiwa kumjulisha Habiba kwamba tayari nimeshafika salama Dar es Salaam. Akawaza Matayo. Hakuwa na simu, akachukua kompyuta yake akaifunganisha na internet. Hoteli ile ilikuwa na huduma ya mtandao wa internet. Baada ya kuunganisha, akamtafuta Habiba Jawadi na kumpigia simu kwa kutumia mtandao wa Skype. Matayo Mulumbi, akasema Habiba Jawadi baada tu ya kupokea simu ya Matayo. Mama Habiba, akasema Matayo huku akiwa anatabasamu. Naona uso wako una furaha kubwa sana leo. Umenyoa ndevu na umebadilika sana. Umerudi kwa Matayo Mulumbi na si Abu Zalawi. Akasema Habiba huku akiwa anatoa kicheko kidogo. Ni kweli mama, nina furaha ya kufika nyumbani. Nimekupigia kujulisha kwamba tayari nimeshafika Tanzania na hapa nilipo nipo hotelini. Pole kwa safari Matayo, nashukuru umefika salama kwa sasa, endelea kupumzika hadi kesho tutazungumza zaidi.
Jitahidi sana upate simu kwa ajili ya mawasiliano utakapokuwa hapo, kwani hatuwezi kabisa kuwasiliana kila mara kwa kupitia mtandao. Ni kweli mama, kesho nitajishughulikia kila kitu na jioni nitakupigia tuzungumze. Akasema Matayo na kuagana na Habiba, kisha akachukua juisi ambayo alikuwa amenunua supermarket akanywa. Sasa nijipumzishe, nijiandae kwa siku ya kesho. Nitakuwa na mizunguko mingi sana, akawaza na kujilaza kitandani. Sauti za watu waliopita wakizungumza nje ya mlango wa chumba alicholala ndizo zilizomshtua Matayo kutoka usingizini. Kilichoendelea msikilizaji, tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 7 msimu wa pili wa simulizi yetu tamu kwelikweli, Siri ya Maisha na Kifo cha Melanie Chuma. Namuonea huruma Rais Hakiki kuweza kutaka kumtumia Melanie ili aweze kumsaidia katika mpango wake. Vipi kama akienda katika kikao na marais hao wawili akafanyiwa kama alivyofanyiwa yule rais wake za marais, ameenda kwenye kikao alafu bomu linategwa hapo hapo kwenye kikao, wanakufa wote, anaua ndege wawili kwa jiwe moja huku akimtoa kafara rais Hakiki. Ni mawazo yangu tu msikilizaji, lakini ukweli halisi ni kwamba tukutane katika sehemu ya 7 kujua mpango huo wa Melanie ulienda vipi. Rais wa Uganda akawa tayari kubeba mzigo wote kujitusha tu ili aweze kupata tunda kutoka kwa Melanie Chuma. Bana, tukutane katika sehemu ijayo. Melanie Davis. Tukutane katika sehemu ijayo kujua nini kile. Lakini Matayo Murumbi amekuja Tanzania na Afrika Mashariki kuja kumua James Kasai kama alivyokuwa ametumwa na Habiba Jawadi. Au sio bana? Mambo mengi na mazuri yanakuja. Tukutane katika sehemu ya ndani ya S-Mix hapo inapatikana sasa hivi msikilizaji. Kama unasikiliza kupitia YouTube ndani ya S-Mix hapo iko mpaka mwisho kabisa, lakini pia kwa bei ya unapata sehemu ya 7 na ya 8, ya 9 na ya 10. Hivyo kwa bei ndogo kabisa unaendelea kuenjoy simulizi tamu kweli kweli huu msimu wa pili. Tukutane katika sehemu ijayo. Itakuwa ni sehemu ya 7.